Naam, asante sana Hassan kwa hayo. Na hapa tukiendelea na taarifa kuhusiana na sensa ni kwamba hali ya ukame inayoendelea kushuhudiwa katika kaunti ya Wajir inazidi kuzorota huku wenyeji ambao wengi ni wafugaji wakilazimika kusafiri muda mrefu kutafuta lishe, hatua ambayo inasemekana kutatiza zoezi la sensa katika maeneo hayo. Mwanahabari wetu Abdikafar Hussein anatuarifu zaidi.
Mifugo na binadamu katika kaunti hii ya Wajir wanalazimika kustahimili jua kali katika safari ya kutafuta maji na lishe.
Na tuko shida, shida ya maji ni shida ya nyasi na chakula ya binadamu pia kadhalika.
Wenyeji wa maeneo haya ambayo wengi ni wafugaji wamehama makwao kufuatia makali ya ukame, wengine wao wakivuka mpaka na kupeleka mifugo nchi jirani ya Somalia.
Kwa katika North Eastern Province watu yao wamehama, ingine enda Eastern Province, ingine enda Ethiopia, ingine enda Somalia kwa sababu ya mlisho.
Ni kutokana na kuzorota kwa ukame katika maeneo haya ambapo serikali inaweka mikakati na kuongeza juhudi kuhakikisha wafugaji waliovuka mpaka wamerejea na kuhesabiwa. Serikali kuu pamoja na serikali ya kaunti kwa ushirikiano na mashirika yasiyo ya serikali wanaendelea kusambaza chakula cha msaada na kusafirisha maji kwenye sehemu zilizoathirika na ukame, na wanaimani kuwa hatua hii itawashawishi wenyeji kurejea ili kuhesabiwa.
We decided to pull all our resources together so that you can be able to intervene and caution the people against the severity of the drought.
Usalama pia umeimarishwa katika maeneo ya mipaka kuhakikisha zoezi hilo halitaathirika, kwani mara nyingi sehemu hizo zimekumbwa na visa vya kigaidi.
Tumeweka askari 30 wa akiba na kuna wale askari wetu wa kawaida wa National Police Service ambao pia wataongeza nguvu hawa NPR.
Huku ukame ukiendelea kuathiri maeneo mengi na zoezi la kuhesabu watu likishika kasi, ni matumaini ya viongozi na serikali kuwa wenyeji waliovuka mpaka kuingia Somalia watarejea nchini na kuhesabiwa kwenye zoezi la sensa. Abdikafar Hussein, Runinga ya Citizen, kaunti ya Wajir.